Oh Bwana, ukatuneemeshe Mwokozi. Enda mbele za Bwana asubuhi ya leo, kisha nguvu za Bwana asubuhi ya leo. Naomba tusimame wote ili tukapate kunena maneno ya ushindi siku ya leo. Nenea roho yako asubuhi ya leo. Wacha tunenee roho zetu asubuhi ya leo, kwa sababu tunahitaji baraka. Unalohitaji mbele za Bwana, unazo nguvu za kuitisha hizo baraka asubuhi ya leo. Ambia Bwana anapozuru wengine asikupite siku ya leo. Bwana tunalishukuru. Oh Bwana, tunalitukuza jina lako. Unapozuru wengine Bwana, usitupite Bwana. Bwana ukapate kushuka nasi Mwokozi, tembea na roho zetu kwa sababu ya ukuu wako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Thank you, Jesus.
Ningependa tusimame juu wale ambao tumeketi chini tunapoanza ibada yetu. Siku njema, siku ambayo Mungu ameifanya. Tusimame tu juu kwa miguu yetu tunapoanza ibada yetu. Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema juu ya maisha yetu, na ametupatia nafasi nzuri tukaweze kuingia katika malango yake ama katika nyumba yake tukaweze kumwabudu. Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 118 verse 24. Tunapoanza ibada ni vizuri kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Psalms 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Tukiendelea hivyo, ningependa tusome Psalms 122 verse 1. The Bible says, I rejoice with those who said to me, let us go to the house of the Lord. I rejoice with those who said to me, let us go to the house of the Lord. Hallelujah. Alafu namalizia katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31 ambayo inasema, but those who hope in the Lord will renew their strength. Hallelujah. Hallelujah. Ni Sunday ya mwisho katika mwezi huu. Mungu ametulinda, Mungu ametuhifadhi na ametupatia nafasi, tumeingia katika nyumba yake katika hii Sunday ya mwisho ambayo Mungu ameifanya. Nataka tu tuchukue wakati tukamwambie Bwana asante kwa sababu umetulinda mwezi mzima, umetupigania, umetuongoza, na leo tuko katika Sunday ya mwisho na tuko katika nyumba yako na tuko katika mlima wako. Wacha tuinue mikono yetu juu tukamwambie Bwana asante. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Umekuwa mwema Bwana. Umetuhifadhi Bwana. Umetulinda hey Yesu. Umetembea pamoja nasi. Umetuongoza Mungu usiku na mchana, umekuwa tegemeo letu kila wakati na kila mara. Mungu mwenye nguvu, umekuwa msaada wetu wa karibu tunapokuhitaji, wakati ambapo tunakosa msaada na wakati ambapo tunakosa tumaini. Mungu, tunapokuita wewe Bwana unatuitikia. Tunapokuita Mungu unatuitikia kutoka mlima wako. Na siku ya leo Bwana tumekuja na shukurani katika mioyo yetu. Tunasema asante kwa sababu ya siku hii. Asante kwa sababu ya siku hii.
Asante Baba kwa sababu ya siku hii. Asante El Shaddai kwa sababu ya siku hii. Tunakupa sifa, tunakupa sifa na ibada. Pokea sifa zetu Bwana, pokea utukufu, pokea heshima Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni mwaminifu Baba. Haijawa rahisi, haijawa rahisi kufika siku ya leo, haijawa rahisi Mungu kufika siku hii, bali Bwana mkono wako umetubeba Bwana wa majeshi. Mungu, mkono wako umetuongoza, mkono wako Bwana umetubeba, umetuwezesha Mungu mwenye nguvu. Baba, tukupe nini bali Mungu katika mioyo yetu Mungu mwenye nguvu tumekuja na shukurani ya kwamba Bwana, pokea shukurani, pokea shukurani zetu, pokea shukurani zetu, pokea heshima Mungu, pokea heshima Baba, pokea heshima Mtakatifu, pokea heshima Mungu mwaminifu, pokea heshima Mungu asubuhi ya leo. Hapa tunaungana na wazee 24 wanaokuabudu usiku na mchana, maserafi na makerubi Bwana, ambao wanainama mbele zako wanasema mtakatifu, mtakatifu. Basi tunaungana na watakatifu wote, nasema wewe ni mtakatifu.
Kuna mwingine kama wewe Yesu. Tuko mbele zako asubuhi ya leo Bwana.
Nayebweka kwa wena ile siku, nayebweka kwa wena ile kubakwa, nayebweka kwa wena ile kusasimwa, nayebweka kwa wena ile kusasimwa Nyasaye, ayebweka kwa wena ile siko Nyasaye.
Kama wewe Yesu.
Onde tayo kumweka ine mambieye, onde tayo kumweka ine Nyasaye. Nani kama wewe Baba? Nani aliye kama wewe Mungu? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tunaombea ibada hii Bwana, tunapoanza Bwana wa majeshi, wacha Roho wako Mtakatifu akawe juu yetu Baba, wacha malaika wako wakatuzunguke Mungu. Nani kama wewe? Nani aliye kama wewe Baba? Umekuwa mwaminifu na Mungu, ikiwa ni siku Sunday ya mwisho katika mwezi huu Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, tunakushukuru kwa sababu ya heshima Baba. Umetutendea Bwana wa majeshi machina. Oh, machina yetu Mungu umeyabadilisha Baba, machina yetu Mungu mwenye nguvu yamebadilishwa na wewe. Majina yetu El Shaddai yamebadilishwa na wewe siku ya leo Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea nguvu Mungu, wewe ni mwaminifu. Nani kama wewe?
Oh, we worship you. We worship your name.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. E Mungu, E Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, unichunguze, uyajue mawazo yangu. E Mungu, uone kama Njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu,
E Mungu,
pasa sauti mwambie
unichunguze, uyajue mawazo yangu.
E
E Mungu,
uone,
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu,
e Mungu, e Mungu,
E Mungu,
inua mikono yako mwambie Mungu
unichunguze,
uyajue,
uyajue mawazo yangu. E Mungu,
uone, uone kama
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu,
e Mungu, e Mungu,
E Mungu,
e Mungu, e Mungu,
unichunguze, uyajue mawazo yangu.
gusa moyo,
E Mungu,
uone, uone,
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu,
e Mungu, e Mungu,
E Mungu,
e Mungu wangu nakuita,
unichunguze, uyajue mawazo yangu.
e Mungu,
E Mungu,
uone kama
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu,
mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako sema,
mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu,
mbele zako Baba,
mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu,
naikuinulia Baba, mbele zako
mbele zako nainama,
nakuhitaji msaada wa karibu
mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Yesu, mbele zako nainama Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu nakuinulia Baba, mimi ninakuabudu. Umbali huu umefika ni kwa sababu umetulinda Yesu, mikono yangu nainua kwako, mimi ninakuabudu. Haijawa rahisi kufika hapa Baba, imeugharimu mkono wako mkono yangu nainua kwako, mimi ninakuabudu. Mbele zako sema,
Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu,
mbele zako, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Muite Baba, muite asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, muite Baba, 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 umeacha mambo yote kuja kukuabudu wewe. Muite Baba, muite Baba. Ningekuwa wapi kama si wewe Yesu? Ningekuwa wapi kama sio mkono wako? Ningekuwa wapi kama sio nguvu zako? Oh, tulilala wengi lakini wengine hawajaamka. Tulilala wengi lakini wengi hawajaamka Baba. Ningekuwa wapi kama sio wewe? Oh, ninakuabudu wewe Baba yangu, Baba. Haleluya, haleluya. Mungu munaye Nyasaye. Baba, tunakuabudu. Mungu, tunakuabudu. Nani kama wewe Yesu? Hakika Bwana umetuumba tukuabudu, umetuumba tukuabudu, umetuumba tukuabudu Bwana. Oh, umetupa nafasi Baba, tunakuabudu. Mungu, tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu. Mtakatifu, tunakuabudu. Peke yako unastahili heshima,
Ninakuabudu.
peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kuinuliwa. Baba, kutana na mahitaji yetu asubuhi ya leo, kutana na watu wako asubuhi hii Baba, kutana na wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wameingia katika ibada hii Baba wakiwa wagonjwa, kutana na maisha yao katika jina la Yesu. Uweponi mwako kumejawa na utukufu Bwana, uweponi mwako kumejawa na nguvu zako, uweponi mwako kumejawa na huruma zako Mungu. Wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Bwana wastahili, wewe mtakatifu unastahili, Mungu mwenye nguvu, tukupe nini Baba Mungu, tukupe nini? Ndiposa Daudi akasema, nilifurahia waliponiambia tuingie katika nyumba ya Mungu. Baba, asubuhi ya leo tunafurahi ya kwamba tuko uweponi mwako, tunaweza zungumza na wewe Mungu na ukaweza kutusikia katika mlima huu. Mungu, tunaweza zungumza na wewe Bwana, tunaweza kukuita Bwana na wewe unatuitikia. Oh Bwana, tunajua ya kwamba unatupenda sana, ndio maana Mungu umetupatia nguvu, tumeweza kusimama.
Ndio maana Mungu umetupitiza katika njia mingi kwa barabara, mpaka umeweza kutufikisha kwenye nyumba yako. Tukupe nini Mungu? Tukupe nini Bwana? Bali Mungu tunaomba ukatuondolee kiburi. Baba Mungu, tukaweze kukuabudu. Mungu tukaweze kukuabudu, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba unatafuta mtu ambaye atakaye kukuabudu kwa roho na kweli. Naomba Mungu unapopita, Bwana wa majeshi, usituache mahali hapa, usituache Baba. Mbele zako tunakuabudu, tunanyenyekea, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Mtakatifu, tunanyenyekea Mfalme Mkuu.
Unastahili Yesu. Glorify your name.
Naye bweka Nyasaye. Wapendwa, ukitazama vile Mungu anakupenda na amekubeba, ameweza kukusaidia umbali huu. Na ukiangalia nyuma unapata ya kwamba kuna marafiki zako wengi ambao hamjawahi kutana, wengine walienda kitambo, wengine ni wagonjwa, wengine hawajielewi, lakini Mungu amekupenda na amekubeba, ameweza kukusaidia ya kwamba unaweza kuingia katika mlima wa Mungu, ukaweza kumwambia mahitaji yako na Mungu anaweza kukusikia. Sasa inua mkono yako, unaweza kumwambia Mungu, mahali hapa ninakuabudu, mahali hapa ninakuinua, mahali hapa Bwana ninakupenda, Bwana wa majeshi, mahali hapa Mungu mwenye nguvu, pokea dhabihu zangu, pokea maombi yangu, pokea Bwana wa majeshi mahitaji niliyo nayo.
Unatosha, unastahili, tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakuabudu Yesu. Unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili kusujudiwa Bwana.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote, iwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote, iwe uliye mwanzo tena mwisho. Unastahili kuabudiwa tena. Unastahili Yesu
Kuabudiwa,
kuinuliwa,
unastahili Yesu kuinuliwa,
kusujudiwa,
unastahili Yesu kusujudiwa,
kuabudiwa.
unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili,
Kuabudiwa,
unastahili
Kuinuliwa na kusujudiwa.
Yesu kusujudiwa.
Unastahili.
Yesu kuabudiwa.
Nikisiangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana, visivyoonekana. Nani kama wewe Mungu wetu? Haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Nikisiangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana, visivyoonekana. Nani kama wewe Mungu wetu? Haulinganishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Kuabudiwa. Haleluya. Yabashakalala. Kuinuliwa. Kusujudiwa. Kuabudiwa. Ndiyo Bwana. Kuabudiwa. Monene Nyasaye. Onde taiyo okobwekaina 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 aye Nyasaye. Chinguru chiao Nyasaye chiatobweneire. Chinguru chiao Nyasaye chiatoikirie ase aya. Oh, nguvu zako Bwana ndizo tunapotembea nazo. Mikono yetu ikiwa juu. Ndiyo Bwana unastahili. Ndiyo Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri jameni.